Nakumbuka ilikuwa darasa la 3 wakati baba yangu mdogo alipokuja kuishi na sisi. Na nilikuwa nasoma kidato cha 5, alikuwa anasoma kidato cha 5 baada ya kufaulu huko kijijini. Kipindi hiko nilikuwa na miaka 9 na nilikuwa najitambua. Kwa kuwa nyumba yetu haikuwa kubwa sana, mimi nilikuwa mtoto. Nilikuwa mtoto wa kiume pekee, na kwa sababu vyumba vilikuwa vichache, basi nilichaguliwa kulala naye chumba kimoja, ambapo mwanzo mambo yalikuwa mazuri tu. Lakini siku moja nilinyanyuka kutoka usingizini, nikashangaa nimevuliwa nguo yangu ya ndani ya kwanza kuvaa, na huku nyuma nilikuwa kama vile nimejikojolea. Nilishtuka sana, nilishangaa kwa sababu na baba yangu mdogo na yeye alikuwa yuko macho. Hata kabla ya kumuuliza kilichokuwa kimetokea, alianza kuniambia, ulikuwa unaota. Ulikuwa unaota, lakini usijali, ninaweza nikakufichia siri. Lakini binafsi nilishangaa. Nilishangaa kwa sababu mkojo ulikuwa kwa nyuma na ulikuwa ni mzito kama ujiuji. Lakini akaniambia, nitakufichia siri, lakini hakikisha umwambie mtu yoyote na nitakusaidia kufua nguo zako. Alinitisha na kuniambia mimi ni mtu mzima, hivyo nikisema kama nimejikojolea watu watanicheka. Kwa hivyo nilimkubalia na kumshukuru, kwani niliona ananipenda. Lakini baada ya siku 3 tena nilinyanyuka kutoka usingizini, nikawa nimevuliwa nguo yangu ya ndani kama siku ile ya kwanza. Lakini kwa sasa babangu mdogo hakuwa amelala, na yeye alikuwa yuko macho vile vile. Lakini nilivyomwangalia baba yangu nikaona amesimamisha uume wake. Kwa kweli nilishangaa. Nilishangaa sana kwa sababu nilijua, kwa sababu kwa umri ule nilikuwa ni mtu mzima na najua kufanya mapenzi, na nikajua lo, baba yangu mdogo anataka kufanya mapenzi na mimi. Nilinyanyuka na kupiga kelele, lakini babangu mdogo akanishika mdomo kwa nguvu na kuniziba. Akahakikisha sipigi kelele, na akanisogelea kwenye sikio langu akaniambia, ukipiga kelele utafukuzwa. Baba yako akijua hiki tunachokifanya utafukuzwa. Na kwa kweli alinitisha sana, kwa sababu haikuwahi kunitokea hali kama hiyo. Aliniziba sana kiasi kwamba nikashindwa kutoa pumzi. Alipoona vile akaniachia kidogo na kuniambia, nataka nikufundishe namna ya kufanya mapenzi na wasichana, lakini kama hutaki basi naweza kukuacha uaibike, kwa sababu wewe ni kijana sasa, mtu mzima. Wewe ni kijana unaelekea kwenye utu uzima na unahitajika kujua namna ya kufanya mapenzi. Nilimwambia kuwa mimi ni mwanaume, siwezi kufanya mapenzi na yeye. Na nikaamka nikataka kukimbia, lakini akanishika mkono na akaniambia, sikiliza, kama unajidanganya wewe ni mwanaume, bado wewe hujawa mwanaume. Hujawa mwanaume bado. Unanihitaji uniruhusu nikufundishe ili uweze kuwa mwanaume. Na sikuwa na la kuongea, basi nilinyamaza kimya. Lakini akaniuliza swali tena, au je, unajua kwamba ukikutana na mwanamke sasa hivi unajua umfanye nini? Mimi sikuwa na jibu la kujibu, nikanyamaza kimya. Akaniuliza, unataka kujua ukipata mwanamke unamfanyaje? Mimi nikamwambia ndio. Akaniambia basi nitakufundisha, lakini usimwambie mtu.
Akaniambia kuwa kuna siku anaweza akacheza na mimi kibaba baba, lakini mimi nikawa baba na yeye akawa mama, na mimi nitakuwa baba na kisha yeye atakuwa mama, hivyo tutabadilishana. Aliniambia, lakini mimi nikakataa. Akaniambia nimshike makalio yake na kuyachezea. Kwa kweli nilishindwa. Akaniambia nimruhusu anionyeshe namna ya kunichezea. Alianza kunichezea makalio yangu na kuyashika huku akiniingiza vidole. Mimi sikusikia chochote, lakini nilimwona yeye akilegea na uume wake ukiwa umesimama, na alidai kwamba niiname ili anionyeshe wanaume wanavyofanya mapenzi. Niliinama na akaingiza uume wake sehemu yangu ya haja kubwa, na ulikuwa mkubwa kidogo, hivyo niliumia. Nilianza kupiga kelele, lakini kama alinishika mdomo kwa nguvu ili nisiweze kupiga makelele. Na kwa kuwa alipandishwa na mdadi, alichochea mara kadhaa na alifanya.